Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Ya.
Ndugu yetu mwingine hapa ameandika anasema, nyumbani Burundi kuna mzozo ambao upo, kuna maduati wa bida wameingia pale, wanataka kufanya maulid, wanajiegamiza kwa kauli ya Imamu Suyuti kuwa yeye alijuzisha maulid. Je, hiyo kauli yao kuhusu hizo shutuma zao dhidi ya Imamu Suyuti ni sahihi?
Naam, sio Imamu Suyuti tu peke yake, wako ulamaa ajilla, wako ulamaa watukufu walisapoti maulidi, wako ulamaa watukufu wamesapoti maulidi. Kwa hiyo kauli yao hiyo ni sahihi, walhaq ahaqu an yuqal, na haki ni vizuri isemwe. Kwa hiyo ni kuteleza kwa baadhi ya ulamaa katika jambo hilo, kwenye kuteleza kwa baadhi ya ulamaa, ameteleza Suyuti akaandika kitabu kabisa cha kusapoti maulidi. Hivyo basi wako hata kabla yake baadhi ya ulamaa walisapoti maulidi, lakini pamoja na hivyo wote yani ni bid'a, kwa sababu ulamaa wameendelea wakitofautiana kadiman wa haditha, zamani mpaka leo. Hakuna hata mtu mmoja amesema ulamaa wakishatofautiana basi tujizolee tutakapo, bali ulamaa wote waliendelea wakisema lazima mtu ufate kauli sahihi, la siyama ile kauli ikiwa ni jalia, ikiwa ile kauli iko wazi, na uzushi wa maulidi ni kauli iko wazi sana. Labda mtu iwe ni urithi umezaliwa hivyo nyumbani kwenu, mzazi wako anakupeleka kwenye maulidi, unakula ubwabwa ukaukulia, sio jambo lepesi shekhe. Uchamungu wa hali ya juu, mtu kuacha kitu ambacho amekikulia yemo, anakuwa mkubwa anakiona, sio jambo lepesi, jambo ligumu sana. Inaomba uchamungu wa hali ya juu. Kwa ushahidi, Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz ndo alitupigia huyu mfano mzuri, akasema maneno makubwa sana Sheikh, akasema wa inni uridu an ualija, eti mimi nataka kufikisha jambo ambalo amekuwa mkubwa kwalo, yani mtoto amekuwa mkubwa kwalo na akazeeka mzee kwalo na akawa mfasaha ambaye si mfasaha kwalo. Yani mtu alikuwa si mfasaha, hajui kuimba kaswida, lakini kwa maulidi akajua kaswida katika hiyo njia. Ashawahi kumtoa jambo hilo, sio vyepesi kwa kweli, sio vyepesi. Kwa hiyo katika mambo ambayo yamewafanya watu wengi kufanya bid'a ni kuprofite Kuteleza kwa baadhi ya ulama, kuprofite pale penye baadhi ya ulama wameteleza na wenyewe wanafika wanashikilia hapo hapo. Tumsikia al-Imamu Shatibi kwenye al-I'tisam anasema al-insanu la yanbaghi lahu an ya'tamida ala amali ahadi albatta. Subhanallah, maneno makubwa sana ya Imamu Shatibi kwenye Al-I'tisam, kitabu alitengeneza vipondo dhidi ya watu wenye kufanya bid'a. Amejua kwamba watu wengi wanafanya bid'a kwa kuprofite, kwa kujisegamiza kwenye fatwa za baadhi ya ulama walipokosea, sababu ulama ni binadamu. Anasema haifai kwa mtu kujisegamiza kitendo afanyacho kwa mtu fulani italifanya, hata yatathabata wa yasala an hukmihi, inabidi hicho kitendo uthibiti kwacho na uulize hukumu yake. Idh laalla almu'tamad ala amalihi ya'malu ala khilafi sunna, huenda huyo unayejisegamiza kwake anafanya kinyume na sunna. Walidhalika qil, na ndiyo maana ikasemwa la tanzuru ila amali alalim walakin salhu yasduk, salhu yasduk. Usitadhami hata siku moja kitendo cha shehe, lakini shehe anapofanya kitendo muulize, atakuwa mkweli. Kwa nini? Sababu shekhe anaweza kufanya kitendo kwa kusahau, shekhe anaweza kufanya kitendo kwa kufata mazingira, shekhe anaweza kufanya kitendo kwa kuchelea watu. Kwa hiyo muulize, hatokudanganya. Akifikia kufanya kitendo kinyume na sunna, lakini hatokwambia kinyume. Waqalu dha'fu riwaya an yakuna ra'yu fulan ya'mal fayamal mithlahu. Upokezi wa chini sana nguvu yake ni pale penye utaona kitendo cha mtu pokee. Walaallahu fa'alahu sahiyan, anasema na huenda huyo mtu anaweza kuwa alikifanya kitendo kweli, lakini alikuwa misahau. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema al-mukhalifu lisunnati yaruddu ba'd ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam au yu'arid qawla ar-rasul bima yaj'aluhu nadhiran lahu min ra'yin au kashfin au nahwi dhalik. Anayekhalifu sunna huwa anarejesha, mtu akikhalifu sunna anakuwa amerejesha baadhi ya mambo ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea anasema dinu lislam yujibu ittibai lhaq, dinu lislam yujibu ittibau lhaq mutlaqa, yujibu ittibau lhaqi mutlaqa. Dini ya Uislamu inalazimisha kufata haki moja kwa moja, riwayatan wa fiqhan, mapokezi na ufahamu, min ghairi ta'yini shakhsin au taifa, bila kutizama ni nani au ni kikundi gani. Ghair ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mtume. Usiseme Suyuti amefanya, amesema mtume alifanya. Swali sawa, Suyuti alifanya maulidi, mtume naye alifanya. Ad-Doktor Jasim Ibn Muhammad anasema kathirun min mujtahidi salaf wal khalaf qad qalu wa fa'alu ma huwa bid'a wa lam ya'lamu annahu bid'a. Wewe unaenda kwa Suyuti, Suyuti si wa juzi juzi tu hapo mwaka 900. Sasa nakwambia masalaf wengi katika masalaf kuanzia wakati wa matabiin Kuna ambao hata wakati wa maswahaba kuna ambao walifanya au walisema bid'a lakini hawakujua kama ni bid'a. Sasa ya subhanallah, mnajitetea maulidi kwa sababu Suyuti ameisapoti. Hivi ingelikuwa kuna sahaba ameisapoti, asha wengine wakampinga wakamkhalifu. Hal Suyuti aliisapoti, lakini ulama wengi walimkatalia. Hivi ingekuwa tabi'i, asha wengine wakamkatalia, tabi'i mmoja au wawili. Anaendelea sema, kwa hiyo anaweza kuwa mtu ni alim jalili akafanya bid'a lakini bila kujua, imma li ahaditha dhaifa dhannuha sahiha. Sasa kivipi anaweza kuwa ni hadithi dhaifu yeye dhani sahihi akatumia kile kitendo? Wa imma li ayatin fahimu minha ma lam yurad minha, au kuna aya yakaifahamu kinyume jinsi ilivyokusudia akafanya bid'a. Wa imma li ra'yin ra'awhu wa fi lmas'alati nususun lam tablughhum, au ni rai yeye amesema kwa nafsi yake, kwenye kichwa, kwa akili yake, lakini kumbe pako dalili hazikumfikia maskini. Sheikh al-Islam anaendelea anasema, Ibn Taymiyyah, adatu ba'dhi albiladi au akthariha wa qawl kathir min alulama au alubad au aktharuhum wa qawl kathir min alulama au alubad au aktharihim wa nahwi dhalika laysa mimma yasluhu an yakuna muaridan likalami rasul sallallahu alayhi wasallam hatta yuarad bih, hatta yuaradu bihi. Ada ya baadhi ya vijiji au vijiji vingi au kauli ya ulamaa wengi au wenye kufanya ibada na mfano wake haiwezi ikapingana na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanasema hichi kitu nishasikia watu wanasema maulidi katika dalili zake nchi nyingi za Warabuni za ulimwengu wanafanya, labda ni Saudia tu wanasabia nchi kadhaa ndio zifanye maulidi. Kwa hiyo ni dalili, Waislamu wengi, Waislamu wasikusanyika kwenye upotovu, mtu anatoa hiyo dalili. Au unakutana labda hii kauli walisema ulamaa wengi, anatoa dalili hii kauli ya ulamaa wengi wamesema. Au ni watu wa Mungu wengi, anasema hilo haliwezi likarejesha kauli ya mtume au kupinganisha na kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam au na kitendo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuletea hadithi useme mbona wengi hawasemi hivyo, mbona washehe wengi hawako hivyo? Watu wanasemaga hivyo, unaambia bana hadithi ya mtume, mbona washehe wengi hawajui hilo? Dalili si washehe wengi, dalili ni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Salman al-Auda hafidhahullah anasema ma min alimin, sikiliza kauli vizuri, hii napenda kuisema kwenye darasa zangu kwa kichwa hivi na inukuu. Ma min alimin illa walahu zalla, hakuna shehe isipokuwa ana makosa alikoseaga. Aba Allahu an takuna alisma lighairi nabii sallallahu alaihi wasallam, Allah amekataaga ambaye hakosei huyo ni mtume tu. Wa min alkhatir alwulu bilgharaib wa zallat wataalluq biha, katika mambo ya hatari ni watu kufuata mambo yasiyojulikana na kufuata makosa ya ulama bi'tibariha rai fulani au fulani mimman yusharu ilayhim bilbanan. Kwa nini? Kwa sababu tu ni fulani ana elimu, anaashiriwa kwenye uchamungu wake kwa vidole. Anaendelea asema ulama wameendelea wakitahadharisha wakisema kwamba katika ndoano za sheitani, katika vitu ambavyo sheitani anamroa mtu ni ulimi wa mtu mtukufu au mtu mwenye elimu kutereza. Umar ibn Khattab anasema, hal ta'rifu ma yahdimu lislam, unajua kitu kinakuwa kinabomoa Uislamu? Qala qultu la, nikasema hapana. Qala yahdimuhu zallatul alim. Huyo ni Umar. Kitu ambacho kinabomoa Uislamu kuteleza kwa shehe, wajidal almunafiq bilkitab, na kujadili munafiq kitabu cha Allah, wa hukmu alaimma almudhillin, na hukmu za ulama waliopotea. Wako ulama waliopotea wako. Kisha akasema neno limoja limeathiri sana washeikh wa ndugu zangu, anasema hivi: walau anna insanan akhadha bikulli shawadhi alaqwal wa gharaibiha la rubbama kharaja min ad-din wa huwa lam yakhruj ba'du min aqwali alulama. Eti mwanadamu akithubutu kuchukua kauli za pekee, kauli za kukhalifu za ulamaa na kauli za maajabu, makosa ya ulamaa, anaweza kujikutana ametoka kwenye dini bado angaliki kwenye kauli za ulama. Anamaanisha hivi, ukifata ruhusa za ulamaa unaweza kujikutana umetoka ndani ya Uislamu na bado chenye kimekutoa ndani ya Uislamu ni zile zile kauli za ulama. Nikupe mfano ili unielewe. Kuna alimu anajihusisha mziki, kuna alimu anajihusisha mziki, umesikia mziki. Alimu mwingine akajihusisha kumwendea mke wako kinyume na maumbile, ukafanya hivyo. Akajihusisha wengine maulidi, ukafanya. Wengine akajihusisha nabii ni pombe. Kuna alimu anajihusisha nabii pombe, ukalewa. Nimekumbuka tumewahi kuzungumza tarjuma ya Abu Hanifa. Kuna masala katika fiqhi wanamtuhumu Abu Hanifa kama hii ni zina amehalalisha. Aya, kuna alimu mwingine amejuzisha mutaa, ndoa ya ile wa Shia. Wewe kazi yako naoa mutaa, umekunywa pombe, umesikia mziki, unakutana na mke wako kinyume na maumbile. Yaani manake mtu muovu, si ndio sifa za mtu muovu? Yaani tukitaka tumjue mtu na zina, labda tukitaka kumjua mtu muovu, si ndio? Na ndio maana mshairi akaimba akasema, walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafa lahu haddu min an-nadhari. Sio kila wanapotofautiana ulama linachukuliwa, kwa sababu ni mpaka ile khilafu ambayo inastahili kutazamwa vizuri. Kwa hiyo ulama wameendelea wakikosea, na ndio maana ulama wakajijua kama wanakosea. Acha Imamu Suyuti, chukua wale ulama wa zamani. Huyu ni Abu Hanifa. Sikia anasema Abu Hanifa, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ya Mtume kwa sahihi ndio madhehebu yangu. Imam anasema tena Imam Abu Hanifa, idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fatruku qawli, nikisemaga neno lina khalifu kitabu cha Allah na kauli ya Mtume, acheni kauli yangu. Imam Malik anasema inama ana basharun ukhti wa usib, mimi mwanadamu napatia nakosea. Fandhuru fi ra'yi fakullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhudhu, tizameni rai yangu, ikiwafiki kitabu na sunna ichukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu, na kauli yangu yoyote ambayo inakhalifu kitabu na sunna iacheni. Huyo ni Imam Malik zaidi ya Suyuti kwa daraja za hali ya juu. Sasa ingekuwa watu wa maulidi walipata kauli ya Imam Malik ndio amejihusisha maulidi, ingekuwa vipi tungewapona hawa? Kisha kaendelea anasema laisa ahadun ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Laisa ahadun ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu yoyote baada ya mtume Kauli yake ichukuliwe au iache, isipokuwa Mtume. Al-Imam Shafi'i anasema idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnatin, idha wajadtum fi Imam Shafi'i huyo, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mkipata kwenye kitabu changu kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukueni sunna ya Mtume na acheni kauli yangu. Sasa ungepata kauli ya Imam Shafi'i anajuzisha maulidi, ingekuwa ni aje? Anaendelea, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi yangu, hadithi ya Mtume ikiwa sahihi ndio madhehebu yangu. Anaendelea anasema, kullu hadithin an nabii sallallahu alaihi wasallam fahuwa qawli wa in lam tasma'uhu minni, kila hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi ndio kauli yangu hata kama mimi sikusema. Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema la tuqalliduni wala tuqallid Malikan wala Shafi'iyan wala al-Awza'i wala Thawriya, la tuqalliduni wala tuqallid Malikan wala Shafi'iyya wala al-Awza'iyya wala Thawriya wakhudh min haythu akhadhu, msiniigii mimi Ahmad wala Malik wala Shafi'i wala al-Auza'i wala Thawri, chukueni pale walipochukua kwenye hadithi za Mtume. Mtume alifanya maulidi ya kufanya, hakufanya, basi acha. Akasema man radda haditha rasulillah fa huwa ala shafa halaka, atakayerejesha hadithi ya Mtume huyo anataka kuhiliki. Ingekuwa Imam Ahmad amejuzisha maulidi tungepona. Ulama wanakoseaga sababu nyingi. Ibn Taymiyyah anasema sababu 10, sisi tuchukue sita za haraka haraka. Huenda alim dalili ya kumfikia ya hukumu fulani akajuzisha. Huenda alim dalili imemfikia lakini akaisahau akafanya kinyume. Huenda alim dalili imemfikia lakini akaifahamu yeye. Ya pili, huenda hadithi imemfikia akaisahau. Tatu, huenda hadithi imemfikia au dalili imemfikia akaifahamu kinyume. Nne, imemfikia lakini imefuta. Tano, anza kwa alipata dalili kwa mpaka nyingine inashinda hiyo imetangulizwa. Sita, anaweza akachukua hadithi dhaifu ya nadhani sahihi. Kwa hiyo yule alim yeye anasameheka kwa sababu maskini huenda kujua au huenda kuelewe, hakukenaika, hakueleweshwa, hakufikishiwa. Lakini wewe wa leo, ndio maana watukufu wa Kiislamu, mimi natoa nasaha hii, nasaha natoa naipa nafsi yangu. Hawa watu wa kupenda bid'a, hawa watu wa maulidi, watu, kwa sababu ukimpata mtu anakubali maulidi atakataa kama Allah hayuko mbinguni, atakuwa na zile akida mbovu mbovu, atakubali tawasul bil amwat, kuomba maiti, atakubali hayo yote. Mtu ambaye anakubali maulidi haya yote anakuwa anakubali mara nyingi. Na kushaurini, mnapowakosoa, mnapowatengenezea hoja, msingoje kuwakosoa kwanza kwa kuwatukana na kuambia maneno makali. Wajibieni kwa hoja za kielimu. So mimi nimetoa hoja za kielimu, wajibieni kwa hoja za kielimu, kwa sababu wao wanajifanya hawatukani, wanaleta hoja za kielimu. Kwa hiyo wajibieni hoja za kielimu. Kwani hawatasikia hawa wakaidi, wataendelea washaga mbili, wataingia mwanzo. Naam, najua, lakini faida ni hii, umsimamishie hoja mbele ya Mungu, mbele ya Allah, ili kesho umbidiishe. Nishamfikishia, amekataa huyu mtu wa bid'a, kwa sababu katika shuruti za mtu kuwa mtu wa bid'a amefikishiwa hoja akakaidika. Mtafute tu mtu wa maulidi taratibu, msingoje hata hizi deba za barabarani, watu wangoja tufanye deba, tuite watu wote uwanjani, ni Biblia. Mfate siri, kaa naye chumbani, funueni vitabu, au hata kwenye audio ikiwezekana, kama kuna audio yake imeruka, wewe jibu ile audio kwa majibu ya elimu. Fungua vitabu kabisa, usingoje kutukana, usitukane. Fungua vitabu kisha sukuma ile audio imfikie, akaidike, apinge kwa kukaidika. Ujue kama huyo alikaidika, hapo utakuwa umeshamsimamishia hoja. Eh bana, wewe unambidiisha huyu mtu, ushagamfikishia hoja. Naam, nimemfikishia hoja kadha kadha kadha, nimemtafuta, nimempigia simu, tumekaa ndani. Mimi kuna onyesha watafuta, tunaikaa ndani, tunafanya debate. Mimi najua na wajua watu wa maulidi, tunaikaa ndani, tunafunua vitabu, hoja zinawaishia, na hakikisha kama hawa watu wamefanya ukaidi mpaka hivi nawabidiishaga.
Na pia sababu nyingine, mpa hoja bila kumtukana. Sababu ya pili, kwa sababu haujui Sheikh anza kajirejea au mwisho wa umri wake kajirejea wakina Suyuti, wakina Ibn Hajar, wakina Nawawi, wamejirejea kwenye masaili mengi. Nini? Kwa sababu ya zile hoja bila kutukana. Lakini ukimtukana mtu unampandisha jazba, anakuwa hana ule wakati tena wa kusikia zile hoja. Kwa hiyo nashauri nafsi yangu na nashauri wenzangu, watu wanaopenda bid'a au watu wako na bid'a, tujikite sana kuwatengenezea hoja na elimu kabla ya kwenda kwenye matusi. Mmeonaga ile debate ya Mombasa, si mmeona? Baada ya Muhammad Basho kutoa adilla damigha ambazo wameshindwa kuzijibu, walifika wanafanya nini? Walileta njia ya kumtukana, kumtia dosari kwenye elimu. Hapo weka fata, hapo weka dhamma, weka hivi. Kwa nini? Watoke katika lubul maudhu, watoke katika njia ya kujua maulidi ni bid'a au sio bid'a, ya kujua hivi visa vinatumiwa kwenye maulidi ni sahihi au si sahihi, ndio malengo. Lakini wenyewe wakaenda njia ya panya. Kwa nini? Hapo hoja zishawasimamia. Kwa hiyo watu wa uzushi kwa kweli, watu wa Uislamu, hii inakuwa dini, mimi niko na uhakika nayo. Watu wa uzushi, watu wa kupenda maulidi hawana hoja wallahi. Ni sisi tu tunakasirika, ni sisi tu tunafanya haraka. Hawana hoja, kila hoja wakitoa si sahihi. Mimi nimemjibu mmoja wao, nadhani jana, jana nimemjibu mmoja wao iko natetea maulidi kwa hoja ambazo mbovu mbovu sana, lakini ukimuona ukimsikia unaona kama ni hoja za nguvu kweli. Hoja zangu zipo, zitafuta zipata, wallahu a'lam.